Change your life, change your life, change your life. He's got Jehovah. Mm. Hallelujah. Yeah. I trust you, Lord. Hey. Mungu wangu anawe.
Exodus, Kutoka sura ya 33. Kutoka sura ya 33. Tunaanza ule mstari wa kwanza hadi 6. Mstari wa kwanza hadi 6, alafu tutaruka ku mstari wa 14 hadi 18 ili kuweza kushikanisha kile ambacho nataka kusema hapa. So Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani, Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imilikiwayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Mstari wa 4, watu waliposikia hayo ama waliposikia habari hizo mbaya, wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri ama vyombo vyake vya uzuri. Mstari wa 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Mstari wa 16, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nitakujua na kujua jina lako. Mstari wa 18, na akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Maandiko haya najua ya kwamba umewahi kuyasoma, si mageni sana kwako. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli walikuwa wameweza kuandaliwa na Mungu watoke katika nchi ya Misri, mahali ambapo walikuwa katika utumwa kwa miaka mingi, na wakawa wameondoka, na wakiwa njiani walikumbana na vitisho vingi sana katika njia, na wengine wakasikia kama kwamba hawataendelea. Safari ikaonekana ni kama itawalemea. Wao walikuwa wakienda wanapiga kambi mahali, wanaenda wanapiga kambi mahali. Safari ambayo Ilichukua muda mfupi, ilichukua muda mrefu sana. Kwa nini? Ni kwa sababu changamoto katika safari zilikuwa nyingi, na watu nao walikuwa wanakufa moyo na wanafika mahali pa kutaka hata kurudi Misri. Tunashukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amekutana na Mungu, na wakati uliopita jana tuliongea katika ibada ya Jumapili ya kufungua mwaka, tukasema ya kwamba huyo mtu aliitwa Musa na alikuwa na fimbo ambayo ilikuwa ni ya kawaida, lakini Mungu akawa ameitengeneza ile fimbo kwa kuweza kuweka mamlaka yake ndani ya fimbo, na Musa akawa amechukua fimbo sasa ambayo ni fimbo ya Mungu, na akawa mtu ana ushirika mzuri na Mungu. Nashukuru ya kwamba safari hiyo ya Waisraeli ingelikuwa imegoma na haingeenda mahali popote kama hakungekuwa na mtu anaitwa Musa. Musa alikuwa tegemeo kwa ajili ya hiyo safari. Kwa nini? What was so special about Moses? Ni nini ambacho Musa ambaye alikuwa nacho ambacho watu wengine hawakuwa nacho? Uhusiano wake na Mungu na kujitolea kwake na Mungu kulimfanya ndugu yetu Musa akawa mtu special. Akaacha ordinary life, akaanza kuishi extraordinary life. Akaanza kuwa tu mtu wa kawaida, akaacha kuwa mtu wa kawaida, akawa mtu wa Mungu. Naomba Mungu atupe roho ya Musa, roho ya kujifunza kunyenyekea mbele za Mungu, roho ya kuongozwa na Mungu, kujibwaga mbele za Mungu ili Mungu aanze kutawala maisha yetu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba Musa akazungumzia Waisraeli sana, akiwaambia ya kwamba Mungu ametutuma twende kuchukua nchi ya ahadi. Na wakati ambapo watu walikuwa wamepiga kambi, Mungu akazungumza katika hii mistari ambayo tumesoma. Hadi Bwana akamzungumzia Musa. Unajua Mungu alikuwa anamzungumzia Musa wakati gani? Wakati ambapo Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Wakati ambapo Musa alikuwa anapeana muda wake mbele za Mungu. Huwezi kuzungumza na mtu ambaye hamkutani. Mtu hawezi kukuzungumzia kama haumsikilizi. Mtu anakuzungumzia wakati unatambua yuko na unampa wakati na unafungua masikio yako na unamsikiliza. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hakuzungumza na Waisraeli hata ijapo walikuwa ni wengi. Kwa nini Mungu hakuwa anazungumza na Waisraeli? Kuna wakati hata ndugu zake Musa, ndugu ya Musa Haruni pamoja na huyu anayeitwa Miriamu, walimlaumu Musa wakamwambia, "What is so special about you? Kwa nini kila siku unatuambia ati Mungu amenizungumzia, Mungu ameniambia?" Kuna wakati hata Waisraeli walimwambia, "Tumechoka, tumechoka Musa kutuambia that God has spoken. Mwambie mwenyewe akuja atuambie." Siku moja Miriamu akasema, "Mimi ni dada yako mkubwa, wewe mtoto unakuwa kiherehere, saa yote unasema Mungu amekuzungumzia." Akamdhulumu sana Musa. Haruni akasema, "Hata mimi ninachoka na wewe, kila wakati unaniambia Mungu amezungumza na wewe. What is so special about you?" Nataka nikwambie, Musa hakuwa ati ako special kama mwanadamu, lakini kitu ambacho Musa alikuwa nacho, alikuwa amejifunza kumsikiliza Mungu. Alikuwa amejifunza kumpa Mungu nafasi.
Hallelujah.
Alikuwa amejifunza kujishusha na kumtegemea Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hicho ndicho ambacho watu wengine hawakuwa nacho, na hicho ndicho ambacho watu wengi hata leo hawako nacho.
Hallelujah. Hallelujah.
Hicho ndicho kitu ambacho kimetuzuilia kusikia sauti ya Mungu mpaka leo. We are so busy, we are so preoccupied na mambo mengine. Mungu hawezi kuzungumza kwa hewa.
Mungu anazungumza na mtu ambaye ako tayari kusikiza.
Hallelujah.
Mungu anazungumza na mtu ambaye tayari anatambua Mungu yuko. Musa akawa ati anawaletea Waisraeli ujumbe, akawaambia, Mungu akasema na Musa akasema, ondokeni sasa, mkaondoke hapa ambapo mliko, wewe pamoja na watu hao wote ambao mko nao, mkaende kutoka nchi hii ya Misri na muende katika hiyo nchi ambayo niliyowaambia ama niliyowaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nchi ya ahadi. Na anawaambia ni nchi gani? Ni nchi ambayo ina asali, ina maziwa. Mstari wa 3 unasema, mkaifikie nchi hiyo niliyo imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda pamoja nanyi. Mungu anamwambia Musa ya kwamba ondokeni mahali ambapo mlipo, muende katika nchi ambayo nimewaahidi. Endeni, endeni mchukue. Mungu analazimika kuja kuambia wapendwa waende. Kwa sababu gani? Walikuwa wameacha kuenda. Mungu anakuja kumwambia Musa, ambia watu hawa waende wachukue nchi. Watu hawa walikuwa wamefanya nini? Wameacha kuenda kuchukua nchi. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanalalamika na kunung'unika na kulaumu Musa pamoja na Mungu mwenyewe. Walikuwa wanamwambia Musa, kwa nini umetuleta umbali huu tuteseke? Kwa nini umetuleta katika jangwa na umetuachia mashida? Afadhali tungekufa wapi? Tungekufa kule Misri. Hapa hatukuli. Tumewahi kusikia hivi hata watu wakitoka gereza wanasema afadhali jela ni nzuri, unapatanga chakula. Hata kama unatwangwa lakini unapata chakula. Waisraeli walikuwa wanafikiria hivyo wakisema afadhali mateso ya gereza kuliko mateso ya huku nje. Huku nje tuna shida hata ya kupata maji, tuna shida ya kupata chakula. Kwa hivyo kile walichokuwa wakifanya ni malalamiko. Hawakuwa wakienda, walikuwa wamesimama. Hawakuwa wanaenda, walikuwa wamepiga kambi. Kwa hiyo mchana wa leo nazungumzia habari kuhusu kuchagua kuenda na Mungu katika safari ya maisha.
Hallelujah.
Kuchagua kuenda na Mungu katika safari ya maisha. Hawa wapendwa, tunaona safari yao ilikwama kwa sababu ya wao kukata tamaa na kuacha matumaini waliokuwa nayo na kuanza kusema afadhali tubaki hapa kuliko kuenda. Afadhali tuwe hapa kuliko kuenda huko ambako tunatakana kwenda. Musa kwa sababu alikuwa anamsikiliza Mungu, Mungu akakuja kuzungumza na Musa, akawaambia ya kwamba waondoke. Kuna nchi ambayo amewaahidi, kuna mahali ambapo watakaa pazuri, nchi inayomiminika maziwa na asali. Hiyo ni figurative language, si ati ni ukweli kabisa. Kulikuwa na nchi ati maziwa yanamwagika hivi na asali inamwagika. Hiyo lugha ilikuwa tu ni kuonyesha uzuri wa hiyo nini, wa hiyo nchi. Hiyo nchi ilikuwa ina chakula na ilikuwa pia hata mifugo wangeweza kupata malisho vizuri. Ilikuwa nchi yenye rutuba ambayo ungepanda uvune na hata mimea, mifugo wapate chakula. Ilikuwa ni nchi bora. So maandiko yanasema ya kwamba Musa akaambiwa watu hao waende. Lakini kuna statement Mungu anatoa hapa, anasema waambie waende, nitatuma malaika aende na wao, Lakini mimi mwenyewe sitaenda na wao. Waambie muende, lakini mimi mwenyewe sitaandamana na nyinyi. Kwa sababu gani? Kuna neno hapa lilitajwa, kwa sababu ninyi ni watu wa shingo ngumu. Watu wa nini? Wa shingo ngumu. Kwa hivyo hii inatupa siri kilichokuwa kinawasimamisha Waisraeli, kilichokuwa kimefanya Waisraeli wasiondoke, kilichokuwa kimezuia safari yao ni nini? Ni shingo ngumu, kuwa shingo ngumu, kutokubali neno la Mungu, kutoishi kwa imani, kutoishi kwa neno la Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akasema watu wa shingo ngumu mimi siwezi kuandamana na wao. Na hii inatimiza maandiko ya kwamba the just of God must learn to live by faith. Kama hauna imani, hauna Mungu.
Hallelujah.
Na hakuna vile Mungu atakavyoweza kuandamana na mtu asiyekuwa na imani, kwa sababu imani ndiye Mungu.
Yes.
Maandiko yanasema Waisraeli kwa ukosefu wa imani wakabaki wakiwa jangwani. Safari ambayo ingechukua karibu miezi 3 ikachukua miaka 40. Kwa hiyo nataka nikuambia kwamba faida ya kutembea na Mungu katika maisha. Watu wa Mungu, safari ya Israeli kutoka Misri inalinganishwa na safari ya muumini hapa duniani kuelekea katika uzima wa milele.
Hallelujah.
Safari hii ya watu wa Israeli ni safari inayolinganishwa na maisha yangu mimi ninapoelekea katika mambo ya uzima wa milele. Mimi kama nitafika katika sehemu zote ambazo Mungu ameniahidi, sehemu zozote ambazo Mungu amenitengea, itabidi niamue kutembea na Mungu kwa imani.
Hallelujah.
Itabidi ya kwamba niwe tayari masikio yangu yanamsikiliza Mungu, niwe na wakati wa kusikiza kutoka kwa Bwana, niwe na wakati wa kuliamini neno la Bwana na kulitenda hilo neno la Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
James akasema ya kwamba kudai ya kwamba una imani na hauwezi kutenda kile ambacho unaamini ni sawa na kutokuwa na imani.
Hallelujah.
Akasema that is a dead faith. Imani ambayo iliyo hai ni ile unakubali kile Mungu amesema na unatenda. Mungu akamwambia Musa, Waisraeli kama hawatakubali kile ambacho mimi nawaambia, siandamani pamoja na wao.
Hallelujah.
Wakiendelea kuwa na shingo ngumu, mimi siendi na wao, waende peke yao. Waisraeli walikuwa wameenda peke yao, na matokeo ya kuenda peke yao iliwafanya wakawa wanawanda, wanarandaranda, wanazunguka zunguka. Wapendwa, hata leo hii kama hautaongozwa na neno la Mungu, maisha yako ni ya kuzunguka zunguka, maisha yako ni ya kubahatisha bahatisha, na hautaenda mbali.
Ameseki. Hallelujah.
Utajaribu kuenda na hautaenda. Waisraeli walijaribu kutembea wakienda bila kuongozwa na Mungu. They wandered for 40 years. Many of them died without seeing the promised land.
In the name of
Kwa hiyo Mungu akaambia Waisraeli, kwa sababu ya kuwa na shingo ngumu, mimi nimewaacha. Kwa hivyo kuwa na shingo ngumu hata leo Mungu anakuacha. Unapokuwa na shingo ngumu, Mungu hakulazimishi, anakuambia go alone.
Yes.
Na niambia, kama unaenda peke yako unaenda wapi? Kwa sababu hujui mahali unaenda.
Yesu kama
Wewe umekataa kuongozwa na unasema unaenda na haujawahi kwenda huko, unaenda wapi? Hujui njia na unataka kwenda. How sure are you kwamba unaenda? Nataka kutaja mambo hapo ya kwamba Mungu akamwambia Musa ya kwamba I will not go with you because you are stiff-necked.
shindikiza kama
Ninyi ni wenye shingo nini? Ngumu. Mstari wa 15 katika Kutoka 33 Mstari wa 15 unasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Baada ya Mungu kumwambia Musa, ambia watu waende, ambia watu waende, na mimi sitaandamana na wao. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtu anayeitwa Musa. Waisraeli ambao walikuwa hawajui Mungu wangesema twende, wangesema tuondoke, tuondoke, wangesema twende. Lakini mtu ambaye alijua umuhimu wa kutembea na Mungu, mtu ambaye alijua umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha, anamjibu Mungu, anamwambia, hata kama umesema twende, hata kama umesema tutaenda tupate nchi, tutaenda, lakini wewe usipoenda pamoja nasi, sisi hatutatoka hapa, usitutoe hapa. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, kama unajua siri ya kufanikiwa na siri ya kubarikiwa ni kutembea pamoja na Mungu katika safari yako ya maisha.
Hallelujah.
Unapomwacha Mungu kando, wewe unahatarisha maisha yako. Unapomwacha Mungu kando, wewe unajipoteza. Unapomwacha Mungu kando, wewe unajiexpose, yaani unajiachilia kwa adui.
Jirima kamba.
Mzoefu wa kutembea na Mungu akasema, hatutoki hapa usipoandamana nasi.
Bila wewe.
Bwana asifiwe sana.
Seka.
Wapendwa, Mungu atupe roho ya Musa.
Hallelujah.
Mungu atupe roho ya Musa ya kwamba tutasema hata mwaka huu unapoanza, maisha yetu yaliyo mbele hatutaenda peke yetu. Bwana aandamane pamoja na sisi. 2022 hatuendi peke yetu, hata kama mwaka umeanza, hata kama siku zimeanza, hata kama kunaonekana dalili nzuri ziko, lakini hatutaenda peke yetu Bwana asipoandamana pamoja nasi. Musa akasema ya kwamba ninajua faida za kutembea na Mungu. Baba, acha nikutajie baadhi ya faida ambazo Musa alijua. Musa alijua ya kwamba kutembea na Mungu ni kuwa na uhakika wa safari yako.
Hallelujah.
Kutembea na Mungu ni kuwa na uhakika wa safari yako, si jambo la kubahatisha, because Bwana alituahidi na yeye si mwanadamu atuambie uongo.
Rimakamba.
Bwana anajua njia. Bwana ana uwezo wa kutuelekeza. Sababu ya Musa kusema ya kwamba we are not going alone, alijua ya kwamba the benefit of walking with God is the assurance of this journey.
Yes.
Kuwa na uhakika wa nini? Wa safari. The certainty of the way.
Is with the Lord.
Uhakika wa safari. Wapendwa, kama utaishi na kuweza kufurahia maisha vile Mungu amepanga huko mbele yako, vile Mungu amekupangia,
Hallelujah.
mimi naamini ya kwamba kila siku ambayo mtu anaishi Mungu amempangia.
Hallelujah.
Hakuna siku tunaishi kwa kubahatisha.
Hallelujah.
Maandiko yanasema vizuri katika kitabu cha Ayubu ya kwamba siku za mwanadamu zimehesabiwa. Siku zangu Mungu amezihesabu. Anajua siku ya mimi kuondoka hapa duniani. Kwa hivyo kila siku ambayo iliyo na Mungu ametuahidi ya kwamba anatuwazia yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Na anatutakia mawazo yaliyo mazuri.
Hallelujah.
Hiyo ni maandiko. Maandiko yanasema wale wanaomcha Bwana hawatajuta katika maisha yao. Bwana atahakikisha kwamba wananawiri. Zaburi 1 mstari wa 3 inazungumza ikisema ya kwamba kila mtu atendalo, yule anayempenda Bwana litafanikiwa. So kama Bwana anatuahidia ufanisi siku za maisha yetu, Unapochagua kuandamana na yeye, una uhakika wa safari yako na una uhakika wa njia. Jambo lingine Musa aligundua ni kwamba choosing to walk with God is actually for the security of your life. Wewe unapotembea na Mungu una uhakika wa usalama wako.
Hallelujah.
Bwana ana uwezo juu ya nguvu za giza.
Hallelujah.
Bwana ana uwezo juu ya shetani mpinzani wetu.
Ilobosikiamba.
Bwana amesema vita vikituzukia havikui vita vyetu, vinakuwa vita vya Bwana.
Hallelujah.
Kwa hivyo we cannot afford to go alone without God.
Chilobakamba.
Tunapoandamana na Bwana, Biblia inasema Bwana ni mlinzi wa Israeli. Haleluya!
Hallelujah.
Bwana atatuma majeshi wa kutupigania. Musa akasema hatutaenda peke yetu usipoandamana pamoja nasi, kwa sababu alijua faida za kuandamana na Bwana.
Hallelujah.
Faida ingine ni kwamba Musa alijua ya kwamba kuandamana na Bwana, wakati hitaji litatokea, Bwana atapeana,
Shikarabakamba saka.
kwa sababu ni Bwana Yehova Jireh, Bwana apeanaye.
Hallelujah.
Akasema hatutaenda peke yetu, tutaandamana na wewe ambaye unayepeana, kwa sababu tumeona kama tungetoka peke yetu kule Misri hatungefaulu. Wakati maadui walipoinuka ulitupigania, na wakati tulipungukiwa na maji ulitupa, wakati tulipungukiwa na chakula ulitupa. Kwa hivyo Mungu, hatuendi bila wewe.
Hallelujah.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa amegundua siri ya kuishi maisha ya ufanisi, maisha ambayo yana uhakika. Wapendwa, Mungu ametupa 2022. Kama unataka uhakika wa maisha haya na uishi bila uoga, tembea na Bwana katika maisha haya. Chagua kuandamana na Bwana katika safari hii. Chagua kuwa na Bwana. Na kuchagua kuwa na Bwana si kusema tu, ni kuamua ya kwamba unamkaribisha Bwana maishani mwako. Enoka akatembea na Mungu wakati watu wote wamekataa kutembea na Mungu, na Biblia inasema faida ya kutembea na Bwana, mwisho wake utakuwa na yeye milele. Haleluya! Mwisho wake Bwana atakutwaa, mwisho wake utamalizikia na yeye.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwisho wake hautaangamia, utakuwa mikononi mwake. Faida ya kutembea na Bwana. Wapendwa, mwaka huu anza kutembea na Bwana. Kama utaishi, ishi na Bwana. Ukifa, kufa na Bwana. Hivyo ndivyo Paulo alivyosema. Akasema, for me, I have chosen to walk with God. If I live, I live for him. If I die, it is gain.
Hallelujah.
I will be for him forever. I will be with him forever. Mimi ningeomba ya kwamba Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Maisha haya usijaribu kuenda peke yako. Na watu wanamhepa Mungu kwa sababu wanafikiria wao ni werevu na wanaweza kufanya vizuri Mungu asipokuweko. Nasema Mungu anakuanga na masharti mengi sana. Mungu ako na mabreaks mingi sana, anapimia watu mahewa. Vijana wanasema hivyo, mambo ya Mungu anapimia pimia watu mahewa, hata huwezi kufanya vile unavyotaka. Nataka nikwambie, afadhali kupimiwa hewa uwe salama kuliko kuachiwa hewa na ikumalize.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Afadhali upimiwe hewa na uishi kuliko uachiwe hewa na hewa ikumalize.
Hey.
Chagua kutembea na Bwana katika maisha yako. Kuna hatari kubwa, wapendwa, ya kutembea peke yako. Kutembea peke yako kuna hatari ya kupotea.
Yeah.
Ukitembea peke yako kuna hatari ya kupotea, kwa sababu utafuata ile njia ambayo wewe mwenyewe unaona ni sawa kwako.
You are the advisor of yourself. Wewe ndio unajiadvise. Wewe ndiye consultant wa maisha yako. Unajihoji na unajishauri na unajipea mwelekeo. Mwisho wake wewe unaenda kuangamia, kwa sababu ukikosea utakuwa umekosea kabisa na hakuna marekebisho. Kwa hivyo kutembea na Mungu kuna uhakika wa safari. Kutembea bila Mungu kuna hatari ya kupotea. Kutembea bila Mungu ni safari ya wandering, safari ya kuzunguka. Kuwander ni kufanya nini kwa Kiswahili? Kutangatanga. Ni safari ya kutangatanga. Sio ile tangatanga ya siasa. Lakini ni kama hiyo tu, ni kama hiyo tu ya kwamba wakati unapokuwa unakosa uongozi, unakosa ushauri, unakosa kuelekezwa, wewe ni wa kutangatanga, utagonga hapa na pale. Na kutangatanga ni kupoteza muda. Kutangatanga ni kujihatarisha maisha yako. Kutangatanga ni kujiharibu. Kutembea bila Bwana kuna hatari ya kushambuliwa na adui. Kuna hatari ya kuingia kwa maeneo ya adui na ushambuliwe. Nimewahi kupotea. Mtu aliyepotea huwa anabahatisha tu. Zamani nikiwa kijana, siku hizi misitu haiko mingi sana. Lakini zamani tulikuwa vijana, misitu ilikuwa mingi mingi mahali tulikuwa tunakaa. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda kwa msitu. Ukienda kula kwa msitu, tunaenda kutafuta matunda matunda huko ndani. Kuna wakati mwingi tulikuwa tunapotea. Unaenda unashindwa kutoka nje, unashindwa kujua ya kwamba wapi ndio nje. Na nakumbuka tukiwa tunazunguka kwa hiyo msitu kuanzia mchana mpaka jioni, unaanza kuona giza na hujatokezea nje. Kwa hivyo unaona, wakati umepotea wewe ni kujaribu kila mahali kama kwamba kuna njia, na unaweza kuwa unazunguka mpaka hata unarudia mahali. Nimekuwa nikiona hiyo vitu practically wakati nikiwa kijana mdogo, ndio nikisoma Biblia vile Waisraeli walizungukanga mpaka anajikuta tena, si hapa nilipitia hapa. Mimi nimewahi kuona hiyo. Unajaribu kutafuta njia, unaenda unazunguka, unafikiria umeenda mbali, tena unaona si hapa ndio mahali nilikuwa. Hiyo ni safari ya kuhangaika, safari ya kufanya nini? Kutangatanga. Na hiyo inaweza kukuingiza katika balaa, inaweza kukufanya uingie mahali pa hatari na ushambuliwe, na mwisho wake safari ya kutembea ukiwa hauna mwelekeo inaweza kukuua. Unaweza kukosa kufika mahali ambapo ulikuwa ukienda. So nataka kuwashauri mwaka huu tunapoanza, wapendwa, chagua kutembea na Bwana katika safari hii, kwa sababu safari ya kutembea na Bwana ina uhakika. Safari ya kutembea na Bwana ina mwelekeo na ni nyepesi, kwa sababu unakwenda kwa lengo. Safari ya kwenda kwa Bwana na kutembea na Bwana ina usalama. Bwana anahakikisha tumelindwa na tuna provision, tunaweza kuwa na msaada wakati wowote ambao tunaotembea. Mimi nataka kusema ya kwamba kutembea na Bwana ni kwa muhimu zaidi, kwa sababu ukitembea na Bwana kuna kujenga, unasikia kuwa developed. Kutembea na Bwana huinua imani yako, unasikia ya kwamba bado ungetamani kuenda because uko kutembea kwa safari ya hakika.
Hallelujah. Hallelujah.
Pia kutembea na Bwana Sababu huyu ambaye anayekuongoza anajua njia na hajawahi kupoteza mtu yeyote.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Kama Mungu ndiye ananiongoza leo, na ninajua ya kwamba alimuongoza Musa, akamuongoza Abrahamu, akaongoza akina Paulo na akina Petro, ninaweza kumwamini leo kuniongoza. Nakumbuka miaka mingine kadhaa iliyopita nilienda mlima wa Elgon, na katika hali ya kufanya uchunguzi, kutafuta ati kufanya utalii, kuna shimo moja liko kwa mlima ule wa Elgon juu kabisa, na ili shimo ni pango. Ili pango yasemekana, si kufika upande ule wa mwisho, lakini yasemekana hilo shimo ukienda nalo litakufikisha Uganda, ukitoka utatokea Uganda. Na hilo shimo kama hauna mtu wa kukupeleka hakuna vile utarudi, kwa sababu wewe utakufia tu huko ndani. Kwa hivyo tulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa guides, wale wanaowaongoza watu kuingia kwa hilo shimo. Tulikuwa tunaona baada ya kuenda hatua kidogo, giza likashika. Huwezi kujua mahali ulikuwa unatoka, kwa sababu tayari mahali umeenda umepiga kona, sasa giza limeingia, mwanga hauwezi kufika mahali ambapo wewe ulipo. Kwa hivyo hapo ndipo kuna kitu kinaitwa giza, ile giza naitaka tototo. Giza lile lenyewe ambalo hata ukifungua macho kiasi gani hakuna kitu utaona. Kwa hivyo unaambiwa hapa ndani anything can happen, kwa sababu kuna chui hapa ndani. Kwa hii shimo kuna ndovu, kwa hii shimo kuna hyena, yani wanyama wale hatari hatari wako hapa. Wakati tulikuwa tunatembea, unasikia sauti zingine strange strange, masauti sauti hivi. Askari mmoja akasema msiogope sana, na unajua hauoni chochote, ni sauti unasikia. Akasema wacha niwaonyeshe kwa kumulika tochi ili ujue ni nini kinapiga kelele. Alipomulika hivi kwa ukuta wa juu hivi, tukaona hao wanaoitwa bats, popo. Popo wale ambao sijawahi kuona popo kama mbwa mkubwa kabisa, akifungua mdomo hivi meno ni kama ya mbwa, na ni wengi wamejaa kila mahali. Ukisema wewe ni muoga unataka kutoroka, unaenda wapi? Kwa sababu hujui hata uko wapi. Nakupa hii story ili ujue ya kwamba kuenda bila kuongozwa utaingia kwa hatari zile hujawahi kuona. Una uwezo wa kupotea. Kwa hivyo tulikuwa tunatembea, unaambiwa tembea tu polepole, ukifuatana na mwenzako mmeshikana, usiende kando, fuata tu polepole polepole. Alafu tukafika mahali tukaambiwa pindukeni. Upinduke kabisa, uhakikishe umepinduka kabisa, uhakikishe unalenga mahali ulitoka. Ndio tukaongozwa polepole polepole, tukashtuka tena tumetoka. So kama kweli hatungekuwa na mtu wa kutuongoza, kuna mahali tungeenda, kuna mahali ambapo tungeenda, na upande ule mwingine kuna pango, maji yako huko, ukiteleza uende huko ni kupotea. Maisha bila mwongozo ni maisha ambayo ni ya kupotea.
Kole masaka ya Yes.
Maisha ambayo hayana mwongozo ni maisha ambayo yanakupeleka katika hali ya hatari.
5 inataja kile ambacho Enoka alifanya alipotembea na Mungu, hiyo ilimpendeza Mungu. Kutembea na Mungu ni kumpendeza Mungu. Leviticus 26 verse 12 inasema ukitembea na Mungu, Mungu anafanyika Mungu wako. Ukitembea na Mungu, Mungu anakuwa Mungu wako. Ukitembea na Mungu, Deuteronomy chapter 5 verse 33, Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 33 nasema ukitembea na Mungu utaishi. Utaishi. Na si kuishi tu, mambo yako yataenda vizuri. All will go well for you.
Ilabasaka.
Unapotembea na Mungu, Genesis chapter 3 verse 8 inasema ya kwamba ukitembea na Mungu you may possess the land, utaweza kumiliki nchi. Kutembea na Bwana kunamfanya Bwana kuwa Bwana wako. Uwepo wake katika maisha yako unaukupa uhakika wa maisha.
Alimesiki.
Kutembea na Mungu kuna kufanya kuwa mshirika na Mungu. Amosi 3 mstari wa 3. Kutembea na Mungu kuna kuweka in agreement with him.
Hallelujah.
Kutembea na Mungu katika kitabu cha Ayubu 1 kuna kufanya unakuwa blameless, unakuwa bila lawama.
Ulamakasuka.
Mika 6 mstari wa 8, unapotembea na Mungu hiyo inakuletea justice ama haki, inakupa upendo na inakunyenyekesha.
Shirobosaka.
Kwa hivyo kuna faida nyingi nyingi sana za kutembea na Mungu, lakini ukipuuza utajikuta ya kwamba wewe umeangukia katika hatari za maisha. So tunapoanza mwaka huu na tunapokuwa tayari sasa kutembea na Bwana katika siku za maisha yetu ambayo Bwana ametuwekea, don't go alone. Usipuuze Mungu. Na nimesema ya kwamba kile ambacho kina separate you from God ni kuwa stiff necked, kuwa kichwa ngumu au shingo ngumu. Shingo ngumu ni kusema mimi sigeuki, nitaenda vile ninavyotaka. May God soften our hearts this year.
Hallelujah.
Mungu atufanye mioyo yetu iwe myepesi mwaka huu.
Oli masakama.
Mungu aondoe kiburi chetu mwaka huu.
Lule masua.
Mungu atunyenyekeshe mwaka huu, ili kwamba atuingize katika nchi ambayo ametuandalia.
Oh yes.
Haleluya! Ili Bwana atuingize katika mahali ambapo ametuita kuenda. I believe I am living in 2022 not just by accident. There is a purpose that God has set before my life.
Lima. Yes. Lord God, Mama.
God wants me to accomplish something in this year.
Yes, Lord.
And if I want to reach there, then I must learn to walk with God.
Amakwas.
Hallelujah. Na kutembea na Mungu, kufungua masikio yako kwa Mungu.
Hallelujah.
Mungu akisema umekosa, tubu. Tubu.
Lilo city makai.
Mungu akisema ya kwamba you are wrong, omba msamaha.
Holy city.
Mungu akisema ya kwamba this is not right, achana nayo.
Iloka.
Lakini usianze kusema mimi nimezoea, hii ni tabia yangu, hii ni hali yangu, na unaendelea kuingia katika matatizo.
Sunday.
Humble yourself before the hand of the living God, and God will lift you up.
Sunday.
Bwana ataanza kukufanikisha. Bwana asifiwe. We want you to succeed. It is God's will that you live a blessed life. God wants you to move into deeper blessings that He has prepared for you. Mungu anataka uanze kurithi baraka zake. By the way, wewe uliokoka kwa sababu gani? Kama utaishi tu kama mpagani, mtu wa kawaida, then wokovu una faida gani? Kama utaishi kila wakati ni kulialia kama mtu mpagani, akilia na wewe unalia. Mpagani ambaye asiyejua Mungu anasema, "Oh, nimelala njaa," na wewe unasema kwanza kwangu nimetoka kanisa na ndio nimelala njaa. Wewe bure, hakuna chochote ambacho unaongeza kwa hii dunia. Wewe ni mpagani. We are the salt of this world. We are the light of this world.
Limubakasati.
Bwana asifiwe.
The Lord Jesus.
Kama umelala njaa ni kwa nini? Pengine ni kwa sababu ya uzembe wako. Unalala kwa kitanda unangoja uletewe chakula. Nani alisema? Biblia inasema lazima ufanye kazi. Na kama umefanya kazi na mtu amekudhulumu, piga magoti mbele za Bwana, Bwana aingilie swala hilo ili upate chakula.
Limofa.
Bwana asifiwe. Mimi huwa nasema ya kwamba kama umeokoka na unaishi maisha ambayo hata mpagani hawezi ishi, then wewe una kasoro. Sisemi lazima uwe tajiri kama umeokoka, lakini basic needs lazima Mungu asupply.
Zaka.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu wa ukweli, lazima.
Limofa.
Haleluya! Mungu hawezi kukuokoa tena akuaibishe.
Hallelujah.
Inafanyika hivyo kwa sababu uko na shingo ngumu, hausikiani. Unaiba fungu la kumi, sadaka hutoi, kanisani ni kulalamika, ndio unalalamika badala ya kuomba ni kulalamika, kulaumu watu wengine, kichwa ngumu na shingo ngumu. Wewe hautaona uwepo wa Mungu katika maisha yako. Lakini unapoanza kutembea na kusikiza sauti ya Mungu, humbling yourself before God, kama Moses, Biblia inasema Mungu alimpa Musa ushindi baada ya ushindi. Mungu akampa Musa ushindi baada ya ushindi.
Hallelujah.
Na wakati Musa alikuwa anaishi, kila wakati Mungu alimuonyesha mahali pa kwenda, alimuonyesha jambo la kufanya na alimuonyesha hata nchi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema hata kama hakufika katika ile nchi, lakini aliona kwa macho.
Korea maka. Hallelujah. Christ is Lord.
Musa alipokufa, he was contented ya kwamba he saw the land.
Yeah, maka. Yes.
God did not lie to him.
Yes.
Na mimi nataka kuamini wapendwa, hata kama hautakuwa umepata baraka zote ukifa, lakini utakuwa na testimony ya kwamba God provides.
Hallelujah.
God defends his own people.
Yes, Jesus.
Bwana anawapigania watu wake. Bwana asifiwe. Nataka tuombe mchana wa leo tunapomaliza.
Hallelujah. Indala amaya sokla bakama.
Nataka tuende mbele za Mungu tumwambie Bwana, tupe roho ya Musa, roho ya kuvunjika, roho ya kuamini, roho ya kukubaliana na wewe. Tuondolee roho ya shingo ngumu, tuondolee roho ya ubishi, tuondolee roho ya ubinafsi. Tunataka kuona baraka zako, tunataka kutembea.